Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Asante sana kwa kutembelea video zetu. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze, Mungu awafanikishe katika mipango yenu. Sasa ndo kama mnavyowaona wako vizuri kabisa. Ni muda wa chakula sasa. Unaona eh? Food time, food time. Wanakula vizuri sana. Wanachangamkia fursa. Sasa mbona mnanikimbia jamani eh? Mtanikimbia mpaka lini? Eka eka ya chakula. Na ni waoga kweli yani, ukiingia tu humu mbio hizo. Leo njaa inawauma leo. Bado wanakula grower jamani, mpaka wafunge miezi miwili ndo tunawaanzishia pumba. Bado wanakula grower. Wakifunga miezi miwili ndo tunawaanzishia pumba. Kumbuka mwezi wa kwanza wote wamekula starter, mwezi wa pili wanakula grower, na hii ni wiki ya pili sasa. Wiki ya kesho tunaenda wiki ya pili. Yeah. Baada ya hapo tunaanza kuwachanganyia, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwaepushia magonjwa ili wasikusumbue sumbue sana na maradhi hapo baadaye. Ukiwawaishia pumba haina shida, sijui unawaishia kwa muda upi, lakini ninachojua maradhi yatasumbua sana baadaye kwa kuwawaishia kuwapa pumba. Hilo ndo unafuu mkubwa ambao mimi huwa naupata. Lakini pia kwenye kutaga, wanawahi kutaga, yani mwezi wa 4 ule neti kuku anaanza kudondosha mayai moja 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 moja. Kama una kuku wengi majike maidia, unaokota mayai. Kumbuka ukiona tu wameshaingia mwezi wa 4 wameanza kudondosha yai, unanunua premix super kuku au unanunua premix nyingine yoyote ile kwa ajili ya kuaccelerate utagaji. Kwa hiyo utashangaa mwenyewe watakavyokutagia vizuri. Unaona? Na kuku akiwa na maradhi maradhi anachelewa kutaga. Kuku kadiri anavyokuwa anaugua ugua ovyo ovyo, utagaji pia unachelewa. Kwa hiyo sasa ni wewe. Ni wewe tu. Hapo usisahau kwenye maji tumeweka DCP. Tumewekea DCP ili kuepusha lile swala la nini la kupooza pooza miguu. Kwa hiyo tumewekea DCP kama unavyowaona. Jana mmoja alizidiwa na mafua, kwa hiyo tumeenda kutafuta dawa ya mafua leo. Tutaanza kuwapa dawa ya mafua leo jioni. Lakini vinginevyo wote ni wazima na wanaendelea vizuri sana kama ambavyo mnawaona. DCP ni ya kila siku. DCP ni ya kila siku kama vitamini. DCP ni muhimu sana kila siku kama vitamini. Unapowapa DCP mambo ya kupooza pooza kuku wako yale yanakuwa hayapo. Na ukumbuke kupooza kule kunasababishwa na ukosefu wa madini ya calcium. Ndio maana unaona wanapooza. Kwa hiyo sasa wewe uhakikishe kwamba kuku wako wanapata DCP ili kwamba waepuke na yale maradhi. Sawa wapendwa, tunaelewana vizuri? Hata broiler hao mwezi mmoja nao unatakiwa uwape DCP kwa sababu nao huwa wanapooza. Inamaanisha kwamba chakula cha kiwandani pia madini ya calcium, kiasi cha madini ya calcium siku hizi ni kidogo sana, tofauti na kule mwanzoni, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa kutokana na hilo, you better do your best ili usianze kulalamika, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi. DCP vitamini ni muhimu sana. Wakati mwingine kuku wako wanasumbua kula kwa sababu hawana vitamini mwilini. Kwa hiyo wape majani ya majani majani, mboga mboga, lakini pia wapatie DCP. Tunaelewana jamani? Wapatie na vitamini. Sawa ndugu zangu.
Mimi nawapenda sana. Ni ushauri tu, ukitaka chukua, ukitaka acha. Sawa ndugu zanguni. Ni ushauri tu. Yaani hapo ananikimbia mimi. Ngoja mimi nitoke zangu. Kujeni mkule sasa. Wote wamejaa kule. Wengine wanashangaa huko wanatamani kuja. Wakati nasubiri dawa ya mafua, nimewawekea viridi kidogo kwenye maji. Ndoo ya lita 20 nimewawekea kizibo kimoja cha viridi. Ili at least kufungua ile njia ya mfumo wa kupumua ule. Nimewawekea viridi kiasi ili kwamba kupunguza ule mfumo, kufungua ule mfumo. Tunaelewana eh? Mimi nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike.